Mambo bado ni mukide mukide, mambo bado ni ya moto, na dawa ya moto ni moto. Nilikuwa namwambia ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, ya kwamba mambo ni magumu, mambo ni mazito, lakini kikubwa zaidi nikamwambia Mwakilembe, nyumba ya mwenda wazimu, japo sijajua mimi katika maisha yangu sijawahi kuona nyumba ya mwenda wazimu, ila nadhani nyinyi ndo nyumba ya mwenda wazimu. Mwakilembe, shetani kaingiaje huko Mashariki ya Kati? Nyumba ya mwenda wazimu, shetani kaingiaje huko Mashariki ya Kati? Kwa sababu tumesikia kauli mbalimbali duniani. Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa, amelalamika sana kama mzazi, kama kiongozi, kama ndo katibu mkuu anayesimamia mambo ya Umoja wa Kimataifa, amelalamika sana. Katibu mkuu wa Umoja wa Kimataifa amesema kwamba kinachoendelea Mashariki ya Kati, kinachoendelea Mashariki ya Kati pale ni mauaji, yaani ni maangamizi. Ni mauaji, ni maangamizi au mauaji halaiki kinachoendelea pale Mashariki ya Kati. Kulingana na taarifa za katibu mkuu wa Mataifa amesema kwamba kwa kutumia article 99 au article 99 ameliomba Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa duniani wote wenye nguvu, wote wenye kupenda amani, wote kwa ujumla wao waazimie, wakubaliane wao kitu kimoja, kusitisha umwagaji damu unaoendelea Mashariki ya Kati ambao unafanywa na Wayahudi wa michongo michongo, Wayahudi wa kuungaunga. Huyo ni Antonio Guterres. Kwa sababu mpaka sasa wamekufa raia wa Palestina 16,000 mpaka sasa, wanaingia 17,000 mpaka sasa, raia wa Palestina mpaka sasa, kwa sababu Israel anashambulia angani na ardhini. Tunafahamu Hamas wapo, lakini Hamas hawezi kumzuia Israel ashindwe kuua raia, hawezi kumzuia. Lakini pia vile Israeli pia vile vile hawezi kujizuia, yani hata afanyeje, lazima makosa yanafanyika, lazima raia wanakufa mpaka sasa. Kwa hiyo Antonio Guterres ameomba kutumia article 99 ama 99 kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa liweze kufanya juu chini kuishinikiza Israeli iweze kuzuia ama kuacha kabisa mauaji yanayoendelea ndani ya Gaza. Unajua Gaza ni kasehemu kadogo sana. Kasehemu kadogo sana. Na kumbusha ni kilomita za mraba 365. Watu milioni 2 wako pale. Mara ya kwanza waliambiwa watoke kaskazini mwa Gaza wakimbilie kusini. Operation ya Israel ya kwanza ilikuwa kaskazini mwa Gaza. Watu wakaambiwa wakimbilie kusini. Watu milioni 1,100,000. Unaweza kuhamisha watu milioni 1,100,000 wakimbilie kusini. Watu milioni 1,100,000. Ndio huko ndiko ambako wamekufa watu wengi mno kaskazini mwa Gaza, wengi mno. Haya, operation ya pili baada ya vita kusimama kwa siku hizi 5, operation ya pili Israel amepanua wigo. Amepanua wigo. Sasa hivi operation ya pili Israel sasa hivi inafanyika sasa hivi. Sawa, kusini na kaskazini. Watu wanazidi kupata majanga. Hali ni mbaya. Taarifa zingine ni kwamba wanadai kwamba Israel amedai kabisa wazi kwamba ushahidi ule alikuwa anauzungumzia kwamba ndani ya hospitali ya Al-Shifa yako maandaki kule, ushahidi umepatikana, upo kabisa, wameuonyesha umepatikana. Na pia vile vile wamesema kwamba Wayahudi hao, sasa sijajua wanatumia mbinu au wanatumia mbunu au wanatumia mbono, sijajua, lakini Wayahudi wamesema hivi, watajaza maji kwenye maandaki yote ya Hamas, wataingiza maji kote kwenye maandaki ya Hamas. Sasa sijajua maana yake ni nini, au sijua lengo lao ni nini, ni kufukia maandaki, ni kuwalazimisha Hamas watoke ndani ya maandaki. Taarifa ambazo zimetoka pia leo, kiongozi moja ya kiongozi mkubwa tu wa Hamas, wazee wa Gaza, wanaharakati hao au wakombozi Kulingana na ulimwengu wa Kiislamu, kulingana na Waarabu wamtambua Hamas kama wakombozi, japo tunafahamu Waarabu wao wengi wao wamewasaliti Hamas, wengi wao wamesaliti Hamas. Waarabu kwa Waarabu wamegeukana wao kwa wao, tunafahamu hilo pia, hilo liko wazi, halina ubishi. Sasa kiongozi Yahaya, kwa Kiswahili unaweza kumuita Yahya Sinwar au Yahya Sunuri, mmoja ya kiongozi ambaye amekuwa akitafutwa kwa muda mrefu na IDF ama na Israel. Wamekuwa wakimtafuta huyu kiongozi wamuue, lakini imeshindikana. Tunafahamu kiongozi mwingine Ismail Haniyeh, yeye hayupo ndani ya Gaza. Viongozi wengi wa Hamas hawako ndani ya Gaza. Kwa taarifa ambazo zimekuja ni kwamba ambazo amezitoa Benjamin Netanyahu mwenyewe kwamba moja ya makazi makubwa kabisa ya kiongozi Yahya Sinwar yamezingirwa. Yamezingirwa. Ila taarifa za kiintelijensia zinasema kwamba Yahya Sinwar, kiongozi huyo wa Hamas, hayupo ndani ya Gaza, hawezi kuwepo. Hawezi kuwepo. Lakini makazi yake yamezingirwa. Mpekeche mpekeche, mpelembe mpelembe, mbele mbele yao bado wanawasaka viongozi. Kumbuka Israel amepanua wigo, operation iko kusini, ipo kaskazini. Vita vinaendelea bado. Lakini Israel wako ndani ya Gaza, fahamu hivyo. Israel ndani ya Gaza, mambo jinsi yalivyo magumu. Kwa kukumbusha hayo pia, kupanua wigo, kupanua akili pia, kujikomboa kifikra, kupata mengi usiyojua, mengi usiyofahamu, basi usiache kupata kitabu chako cha Mfumo wa Kibabeli na Maisha Magumu kwa Wanadamu. Hautajuta. Kitabu hiki kitakusaidia sana ili uongeze wigo, uongeze maarifa na taarifa. Maarifa hayana cheo, maarifa hayana umri, maarifa hayana dini. Mengi tumeyazungumza humu zaidi kuliko vile tunavyozungumza. Kwa unayetuangalia ama unayeniangalia ni shilingi 32,000. Kwa unayeniangalia shilingi 32,000 ndio bei ya kitabu chetu hiki cha Mfumo wa Kibabeli na Maisha Magumu kwa Wanadamu. Utapiga simu namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Kwa kubwa kuliko ambayo nimezungumzia ni hiyo. Je, Myahudi wa michongo michongo wa leo ataweza, atafanikisha malengo yake? Kwa sababu malengo makubwa ya Israeli, malengo makubwa ya Israeli ni kuwafuta Hamas wote. Ndio lengo kubwa, kuwafuta Hamas wote. Lakini Israeli anaposema anataka kuwafuta Hamas wote, Hamas wanacheka. Yaani Israeli akisema anataka, mpango wake ni kuwafuta Hamas wote, Hamas wakisikia hivyo wanacheka. Lakini Myahudi anafahamu kazi ya kuwafuta Hamas wote ni kazi pia ya kujitoa kafara, ni kazi pia ya muda mrefu. Lakini pia ifahamike kwamba ndani ya Gaza, wanaoishi ndani ya Gaza wengi ni wakimbizi wa ndani. Kuna kambi karibia 8 pale Gaza. Hamas wazee wa kazi wako vitani. Wako vitani. Mashahidi wale. Wanapigania, wao hawaogopi kufa kwa sababu wanapigania dini. Kufa kwao wakiwa vitani thawabu, moja kwa moja peponi. Hao ni Hamas, hawaogopi kufa. Mambo ni ya moto, mambo ni mpela mpela, mambo ni mukide mukide. Muda, wanasema hakuna historia nzuri kama muda, na historia ina tabia ya kujirudia, kujirudia na kujirudia. Inasiyefahamu historia yake mara nyingi ni rahisi mno kutumika au kutumikishwa. Ni kimbembe ngulumbembe, wameamua wao kwa wao kumalizana. Mimi ni nani nipingane nao? Acha manyang'au waendelee kumalizana. Vladimir Putin alikuwa nchini katika Falme za Kiarabu. Hakulala, amefika pale, amehudhuria huo kikao hicho, amemaliza, ameondoka, hakulala. Vladimir Putin inafaa tufahamu ya kwamba ni mmoja ya kiongozi ambaye amewekewa vikwazo vingi vingi na Umoja wa Ulaya na Marekani, Vladimir Putin. Lakini pia vile vile huku duniani Vladimir Putin anatambulika kama ni muuaji. Ameshtakiwa Na mahakama ya Umoja wa Kimataifa ICC, International Court of Justice, wamemshtaki Vladimir Putin ana makosa karibia 2000 yanamwandama Vladimir Putin. Hata hivyo amefanikiwa kuingia ndani ya Riyadh, Falme za Kiarabu, amemaliza, ameondoka. Hakuna mtu hata mmoja aliyethubutu kumkamata jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Na mengi moyoni ya kuzungumza, lakini mimi ni kama samaki maji mdomoni. Niwatakie siku njema, asanteni sana.